Haleluya, haleluya, haleluya. Unanielewa nachokisema? Unanielewa nachokisema? Kuna mtu mmoja kwenye Biblia anaitwa Absalomu. Sema Absalomu. Absalomu alikuwa ni mtoto wa Daudi. Absalomu akatamani kiti cha baba yake Daudi. Alipotamani kiti cha baba yake Daudi, akatafuta watu waungane ili wapigane na Daudi na Absalomu aweze kuwa mfalme. Lakini alikosea kwa sababu hakujua baba yake alikuwa na nguvu kumzidi. Haleluya. Hichi ndicho ninachokipenda kwa Yesu. Hata kama watainuka adui elfu, bado hawatakuta nguvu ambayo Baba amenipa. Hawatakutana na nguvu ambayo Mungu amenipa. Tuna nguvu zaidi ya walivyokuwa na nguvu. Tuna uwezo zaidi ya walivyokuwa na uwezo. Tuna mamlaka zaidi ya walivyokuwa na mamlaka. Wao wakiita pepo, sisi tunataja jina la Bwana. Tukiliita jina la Bwana, pepo anapiga kelele, mizimu inapiga kelele, uchawi unapiga kelele, uganga unapiga kelele, roho za giza zinapiga kelele. Sio zinapiga kelele za shangwe, zinapiga kelele za maumivu. Maana yake wanaumia. Kila unaposema Yesu, wanaumia. Yesu, wanaanguka. Yes, watakuja kwa njia moja, watatawanyika kwa njia saba. Somebody sema haleluya. Watainuka kwa njia moja na watatawanyika kwa njia saba. Yupo Mungu anayeweza kuwatawanya. Ni kweli wanajua jinsi ulivyo, lakini hawakuzidi nguvu, maana uliyembeba ana nguvu kuwazidi wao. Aliye ndani yako ana uwezo kuwazidi wao. Aliye ndani yako ana mamlaka kuwazidi wao. Ni kweli wao wanajua kuchinja ng'ombe, lakini Biblia inasema mwana kondoo aichukuaye dhambi ya ulimwengu turehemu. Yeye alichinjwa ili azime damu za ng'ombe, damu za kuku, damu za wanyama, damu zote, maisha yako yainuke tena katika jina la Yesu. Somebody sema haleluya. Endelea kusoma, endelea kusoma. Endelea kusoma.